Pita.
Baba, mbona sielewi?
Kuhusu nini?
Nimemkuta yule dada mchawi yupo pale sebuleni.
Wewe si ndio uliomtoa uchawi pamoja na Mpayo? Sasa kwa nini unamuita mchawi?
Mimi sijui majina yake, kwa nimemuita mchawi.
Sawa.
Sawa, niambie.
Sikia binti yangu. Tutazungumza kesho. Sawa. Kikubwa mnenda kamchukue. Muoneshe sehemu yake ya kulala.
Sawa.
Ulienda wapi?
Naenda kwa kina Nuru kumsalimia.
Usiku mwema.
Lakini si unajua uwepo wake pale sebuleni?
Na ujua mchukue kalale naye chumbani kwako. Sawa.
Sawa.
Ulale salama.
Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia.
Twende tukalale.
Sawa.
Mimi nipo chumbani.
Kaka vipi inakuwaje? Vipi shwari?
Fresh.
Nimekupigia simu siku huu. Kama mwanangu naona majanga tena majanga kinoma hapa home rafiki yangu. Yaani huwezi amini. Yule dada ambaye alikuwa na mambo yake ya kichawi chawi yule ambaye tumekutana naye kijijini. Huwezi amini. Si leo amekuja home hapa amenigongea geti na mpaka sasa hivi ninavyoongea naye hapa yupo home.
We, hiyo noma.
Wewe acha mwanangu, yani hata sielewi, sasa sijui nafanyaje yani.
Ila una uhakika ndo yeye au?
Ndio yeye babu, umeona? Mimi namkumbuka vizuri, namsahau vipi sasa? Wakati alikuwepo hapa before.
Mwanangu, yani kwa haya maneno tu umeridhika. Sikia, mimi kwa ushauri wangu, oya, mfukuze yule.
Sasa namfukuzaje mwanangu?
Ndugu yangu, mimi ndo nachokwambia, hayo majanga hayo.
Sawa, sikia. Nasikia geti inagongwa. Sijajua nani usiku.
Basi sawa, utaniambia kinachojiri.
Poa, atakachojiri nitakwambia.
Poa poa. Angalia asije kukulaza chini.
Basi poa, siku mwema.
Ulikuwa unaongea naye?
Kwani hujasikia muda wote?
Nijibu, ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na KC.
Hebu nione.
Sitaki kelele.
Nipe simu.
Wewe mwewe ni? Yaani simu yangu mimi nikupe wewe. Tangu lini?
Najua mwanamke wako.
Najua mke wako. Huyu mke wangu ndiye atakayenipa mapenzi. Sasa keleza nini?
Ndio nataka nimjue nani. Tutagombana nakwambia.
Afu wewe nitakutia makofi subira. Kwanza nimekwambia kesi shida ni nini? Sasa chonga nikuvuguni nivunje meno usiku. Twende ndani.
Kesho namuuliza KC, subiri uone.
Kesho wewe usisema wewe ndio. Huyu kesi unamuulizaje?
Nakwambia siendi. Una uhakika na hilo? Au unajiongelea tu?
Nyo.
Vipi bwana wewe? Niko mimi nangoja leo nataka nitakueleza.
Karibu sana zaidi ya sana.
Asante.
Jisikie uko nyumbani. Vipi uko nyumbani utokapo?
Salama. Juu wewe hapa na Nadia.
Sisi tupo salama tu. Sijui Nuru
Ajambo.
amelala?
Eh, nimemwacha amelala.
Oh, vizuri. Asante kwa kuja.
Sawa, usijali, kuwa na amani.
Asante sana na asante kwa kila kitu kiukweli.
Nashukuru, ingawa sijui ni ya nini.
Kwa kujua thamani yangu mpaka kuweza kuja usiku huu. Lakini pia najua unanifikiria tofauti sana kwa sababu mara ya mwisho uliondoka hapa haukuwa sawa.
Mimi leo nishasahau.
Asante, nashukuru. Lakini naomba sana nikuulize kitu.
Niulize.
Unajua Mpae, nakumbuka mara mwisho tulivyozungumza, niliwahi kukuambia mambo yangu mawili ambayo yananifanya mimi na tusio, unakumbuka? Sasa leo nahitaji nikuulize vizuri sana, lakini na mimi pia kukueleza vizuri zaidi. Sawa?
Nakusikiliza.
Hivi Baba Nuru yuko wapi?
Sijui na wala sitaki kujua.
Unamchukia sana?
Hapana, simchukii, ila tangu alivyoniingilia kinguvu kimwili na kunipa ujauzito wa Nuru, sijamuona hadi leo na sijui wapi alipo.
Pole sana.
Asante.
Tena zaidi ya sana. Kiukweli kwa maelezo ulionipa sina haja tena kukuuliza swali la pili kuhusiana na hayo. Ila nahitaji kukuuliza jambo lingine kabisa tofauti na hayo.
Niulize.
Mpae, hivi ni kweli unanipenda kutoka moyoni mwako? Okay, sawa. Mama Nuru, naomba unijibu. Mpae, tafadhali naomba unijibu. Mpae, naomba unijibu.
Mpae, hivi kwa nini uniamini? Niseme mara ngapi ili uamini? Tafadhali nielewe. Ninachokwambia kinatoka moyoni mwangu. Kama ningekuwa na mahusiano naye yule, asingeondoka pale. Ukizingatia usiku huu, si lazima angeniuliza wewe ni nani? Sema kitu basi. Mpae, sema chochote nisikie. Sijui kwa nini unashindwa kunielewa. Siku ya mwisho ulikuja hapa ukaondoka kwa majonzi makubwa sana. Nilikuahidi mwanzo, maongezi yetu leo yawe ya furaha sana. Sasa huyo mtu isitokee ndio ikawa sababu ya kutuharibia mimi na wewe. Nimekuita, umekuja, umeitikia wito wangu. Basi ungenisikiliza. Ongea chochote basi hata mimi nifarijike. Mama Nuru, tafadhali ongea japo hata neno moja, nafsi yangu iridhike.
Oh mama, umekuja. Moja niambia sasa kama unakuja.
Nimekuja sasa hivi.
Nuru kwa?
Nuru nimemwacha nyumbani kalala.
Sasa mbona umemwacha? Si ungekuja naye tu.
Mimi nimekuja mara moja, naondoka sasa hivi.
Mama, si ulale.
Siwezi kulala hapa, kule nimefunga mlango kwa nje.
Eti baba.
Ndiyo, anaondoka.
Bwana mama, lala hapa.
Nadia, nenda ndani kalale. Sawa, atakuja kesho kulala. Usiku mwema.
Sawa.
Mpae, kwa nini unamtia unyonge mtoto?
Mamake si ameingia ndani huko? Kwani hujamtambulisha?
Mpae, kwa nini unielewi? Angekuwa mtu wangu yule wewe ungejua.
Naomba niondoke.
Nikisema sitaki.
Naondoka.
Ama kweli sasa hivi unipendi Mama Nuru, si ndio?
Wewe ni wa watu na wala sio wa kwangu. Kwa heri.
Mama Nuru, Mpae, Mpae, sikia, sikia Mpae. Mpae. Kwa nini lakini unanitesa?
Anayemtesa mwenziwe ni nani kati yangu mimi na wewe?
Mpae, nahisi ni wewe.
Mimi nahisi usingizi.
Mpae, tafadhali subiri kidogo. Mpae, nakupenda. Nakupenda zaidi ya neno lenyewe kukupenda. Sijakupenda leo. Nakuhitaji katika moyo wangu. Tafadhali nielewe. Siwezi kuishi bila wewe. Siwezi kumpa nafasi mwingine kama wewe upo hai. Tafadhali tuyamalize yote, tuanze upya. Hem, tusahau kila kitu.
Nimekuelewa KC. Kwa hiyo sasa unafanyaje?
Sijui nifanyaje.
Naomba ushauri wako, nini cha kufanya?
Mimi hata sijui nikushauri nini. Ila unachotakiwa uwe mtulivu, majibu utayapata.
Upo sahihi, ila nina hofu sana.
Hofu ya nini?
Hofu yangu ni kukuumiza. Sihitaji ulie, sihitaji uteseke. Mimi naelewa sana kuwa Nazlat ananipenda, tena ananipenda mno. Vipi siku akifanya kituko chochote yani, alafu wewe ukaona, uhisi kama nitakuumiza?
Ni kweli unachokisema, lakini kwa sasa mimi ninachoangalia ni mapenzi yako ya kweli kwangu, na ujue kwamba nakupenda sana, tena zaidi ambavyo unavyojua wewe.
Asante, nakupenda pia. Sijakupenda leo, ni muda mrefu sana nakupenda Mpaya, lakini nilikuwa najizuia tu. Kwa sasa nimegundua ni mwanamke sahihi sana kwangu. Nachelewa sana hivi tunavyoishi mbali. Nahitaji kukuoa, kuwa mke wangu halali kabisa. Nikwambie kitu? Natamani siku tuwe mke na mume, tumelala ndani, afu nipitiwe na usingizi, nichelewe kwenda kazini. Unajua nafanya nini? Kama ulivyonifanyia kule kijijini. Sha! Najikuta nishafika kazini.
Haya, nenda basi
Nende wapi?
nyumbani kwako.
Unamaanisha niondoke?
Sijui nimjibu hapana au.
Mbona unijibu?
Unasemaje?
Nimekwambia nyanyuka twende ndani tukalale.
Na Nadia je, utamwambiaje?
Nadia ni mwanangu. Nitamjibu nilala kwa mama yako. Hem, twende.
Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia.